Mjadala wa leo ulihusu zaidi maeneo ya kiuchumi na mwelekeo ulikuwa ni namna gani tunaweza kuboresha uchumi kwenye nchi za Afrika kwa pamoja na nchi ya Urusi. Nchi ya Urusi imetoa mwelekeo wa namna ambavyo utaweza kushirikiana na nchi za Afrika katika kuboresha uchumi wa kila nchi, na kila nchi nao mipango yake ya kuboresha uchumi. Na kwa hiyo sisi Tanzania tumepata nafasi ya kueleza mkakati wa kiuchumi kwenye nchi yetu, tukiwa tunaendelea kuimarisha miundombinu ya kiusafirishaji kwa lengo la kuboresha uchumi nyanja za kibiashara, lakini pia tunajikita katika kufanya biashara za rasilimali zetu, madini, maliasili, lakini pia sekta ya kilimo tumeizungumza zaidi, na hasa upatikanaji wa mbolea, lakini pia matumizi ya nishati mbadala kuwa njia muhimu ya kuwezesha kuwafikia wananchi mpaka vijijini na wamudu kutumia nishati mbadala katika kufanya shughuli zao za kiuchumi. Maeneo makubwa ambayo yamezungumzwa leo ni usafirishaji, biashara ndani ya bara la Afrika pamoja na nchi ya Urusi. Biashara hizi yako mazao yanayozalishwa kwenye nchi za Afrika na yanatafuta masoko. Urusi kama moja kati ya masoko, lakini Urusi ana marafiki ambao pia wanahitaji masoko hayo. Ili kufikia hatua hiyo, bado pia uzalishaji umesisitizwa, na ndipo hapo sasa upatikanaji, jitihada za kila nchi kwenye kilimo. Sisi nimerudia tena kuisisitiza kwa kueleza mkakati ulioko ndani ya serikali yetu wa kuimarisha kilimo ambacho sasa tutegemei hali ya hewa. Kilimo chetu tunaenda kwenye umwagiliaji na tunahitaji mbolea, tunahitaji pia madawa, tunahitaji vitendea kazi ili kilimo kiweze kwenda kwa kasi zaidi. Haya yote tumeyazungumza na Urusi wameahidi kuunga mkono jitihada za kila nchi ikiwemo Tanzania kupata mbolea kutoka kwenye makampuni yake makubwa. Yako maeneo mengine ambayo yamezungumzwa, huduma za afya, elimu, yamezungumzwa nayo pia yametiliwa mkazo kwamba swala la elimu nalo lifanyiwe jitihada mpaka vijijini. Na sisi kama Tanzania nimeeleza mkakati wa serikali katika kusimamia upatikanaji wa elimu mpaka vijijini. Kiongozi wetu wa sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan naye ameweza kufungua milango kwenye sekta ya elimu kwa kuimarisha miundombinu, lakini pia kupunguza mzigo wa wazazi kulipia kugharimia elimu kwa wanafunzi kwenda shuleni bure, lakini pia upatikanaji wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia navyo pia tumevizungumza.